Mama anakubadilishia maanko. Nimesikia. Nimesikia mpaka
Hamna bwana, hamna.
Anko, au na wasiwasi mimi nitamwacha mama yako.
Mama, hamna bwana.
Hamna anko, labda ulikuwa umesikia vibaya kwa tu katika maongezi tu ya kawaida.
Kwa hiyo uzuri wa watoto wa kiume wanakuwaga wako makini na mama zao. Hawataki kuwaona mama yake anahangaika anahangaika. Anko, nikuhakikishie mama yuko mikono salama. Ondoa wasiwasi kabisa.
Sawa.
Sasa huku nilitoka kufuatilia mambo ya chuo ya huyu kijana wetu. Hawezi kuamini kila kitu kimekwenda mwezeni, amepata nafasi.
Eh? Chuo kizuri.
No, no.
Umesikia?
Ndio, ndio.
Yaani sasa utulie na usome na mimi nywele yako ukaitoe hiyo. Ukanyoa ya manywele mambo ya vidukuduku sio vinini, sitaki kusikia.
Yako kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia kukushukuru na wewe na kushukuru na watu wote ambao wamesababisha mpaka mmepambania mpaka mimi nikapata chuo. Na kuhakikishia kwa nikienda chuo mimi nitasoma kifasaha na wala sitofanya makosa na madogo madogo. Napenda tu imani zenu ziwe kwangu. Sasa
Anko, kile chuo ni matata. Mke wangu, kile kama akipiga vizuri kuna scholarship pale pale.
Eh. Safi sana.
Kwa hiyo watakwenda vizuri kabisa. Ila kama walivyosema pia nywele zile
Akanyoa.
aziweke sawa kidogo.
Sawa sawa.
Basi mimi niko ndani huko. Sawa sawa.